Video fulani kwena go round ya kamwalalo fulani. Huo mwalalo alikuwa anasema that in Garissa it's now illegal for boda boda people to carry women, and if they catch a boda boda guy carrying a woman,
Atakuwa punished pia yeye.
atakuwa punished na pia dem atachapwa. So hiyo story unaichekiaje?
It's bullshit.
Eh.
I don't see, because it can also be an emergency case. Unacheki?
Yes.
Na the essence of boda boda, si ati inamtoa hapo impeleke to Jehanam ama to akibebwa na boda boda, si ati it's an evil means of transport. It's actually a means of transport utoke from point A to B. Na hata ukiangalia Garissa, yeah? Ukiangalia Garissa, I don't think kuna means of transport za vehicles. So actually this nimeingia kwa that space to actually help people. Na hii ndio fala ya nini sometimes kulet religion ingilie place ya facts, because people now fail to reason. Nacheki, it's unfortunate.
'Cause hata kuna kuwaga na very dangerous thing happen Eastleigh. Songa nilikuwaga na ofisi Eastleigh. Madem Eastleigh wakibebwa na boda hawakaangi hivi.
Kuna vile hawakaangi hivi uka
Wajua this is safe. Haukaga hivi, which is very unsafe.
because they're unstable.
Nacheki. Alafu 'cause me what I'd say is if you feel like au kukaa hivi na kani kama it's whatever, make sure wameambiwa wavae trousers, si ndio? So wavae trou, alafu anaweza kaa hivi, alafu anaweza make maybe space between yeye na huo msee iko mbele yake. But to make them sit this way, it's so dangerous. Like if there's an accident, probability ya huyo dem kupata injuries zile hata hii survive nazo ni very high.
Yeah.
But saa kuna hiyo, but sasa now the same reasoning ya hicho kifala kikiwa Garissa, so kisha reason kishasema hawezi kaa hivi na hawezi kaa hivi, so hawezi kubebwa tu kwa bodaboda.
Hawezi board. No, hawezi board at all.
Yes, hata even sema now wacha wabebwe na female bodaboda riders, create an industry out of it. Najua hakuwezi kosa madem wako ready kulearn boda na wabebe madem, but to say that girls hawafai kunini, alafu to look at the poverty level in Garissa, it's not like everyone is rich, everyone can afford a car.
Na,
Kuna mtu aliuliza, now what are these girls supposed to do? Are there going to be special buses for these girls? Are they going to, everyone is going to buy a car, ama kila mtu atanunua ngamia?
exactly.
Like what's supposed to happen to the girls? Yeah.
Because another thing, Koran wakiandika kulikuwa na nduthi.
Yes. Ati?
Koran ikiandika kulikuwa na nduthi.
Zi.
So it's not even so let's turn from Allah now.
Asi, hizi ni man-made. Hizi si nakwambia, you see, he's not the first.
This is just some bullshit. Na if
Yeah. Zi nakwambia, mimi funny enough, I wouldn't even blame religion on this.
yeah.
I think this is just one person.
So wanasema it's not even Allah now, it's this some bullshit now.
Yes, this is someone who has decided to use his insecurities kupunish madem for no reason.
Yeah.
Nacheki ama kunini his insecurities, ile kuogopa ati dem akikaa hivi atataka kusleep with that guy. Unacheki, like it's hiyo story iliniudhi.
Because actually if it ever happens, wapunish anybody, be it driver ama dem mwenye, should be punishable under the law. Because hapa hakuna kitu nini.
Eh.
Unajua the first, kama uja break law za Kenya, because everybody has a right, right of movement, be it unatumia ndege ufike huko, ama you use 36 hours kutembea, ama any mode of legal transport. Because nduthi zikiingia hapa ziutaksiwa na ziko like okay, na zinafaa kubeba watu, na pia sometimes kuna zile mizigo parcels zenye nafaa kubeba, na zikibeba this wide load like timber, kuna sometimes overdo, but they are under the laws of Kenya, zimerecogniziwa ni vitu za kubeba abiria.
Yes, hutumika.
Na cheki, so kama wewe mtu ametolewa from point A to B, be it na hajabebwa na mtoto, huyu driver ako na license yake, si ndio? Ameattain nini, training classes za kupeleka hiyo nduthi, Amekubeba, si ndio? Haja commit any harm. We mchukue umpunish as who? Unatumia laws gani?
Yeah, kuna hiyo nini. Alafu pia where there is a will, there is a way, sindio?
Yeah.
So this is the counter argument to this story.
Yeah.
Sawa, madem kukaa hivi kwa nduthi ni mbaya, madem kukaa hivi kwa nduthi ni mbaya, sindio? So what next? Garissa, I don't think it's such a big town. Garissa should have come up with a BRT system. Hiyo ni bus rapid transit, sindio? And what needs to happen with that is carry strictly women. So there's a female driver and it's nini, and it should be able to move the women from one point to another at very subsidized rates. And then you can come up with such a law and say hakuna place yote ile dem anaweza enda ile hizi basi hazipitii, sindio? So if you want to say that, let's do that. Let's take it nini, 'cause I say old school wagana this stupid whatever belief that girls are just out here just wanavua tu suruali without whatever whatever, and because why would you want to beat up people? Alafu so yeah, that can be the counter argument. Basi come up with a transport system where machikile nimesema strictly women, so driven by a woman, sindio, and carries only women and moves the women from, alafu ziko timed at this time, at this time, at this time, so women are moving. And then sasa umekama up ukasema tukiwa hapa, 'cause pia unajua what devolution should have done is that we should be able to have different laws in different counties, sindio? That would be a good devolution where in this, yes, hizo mabylaws, yes, hapa unaweza fanya hivi but hapa pengine huwezi fanya hivi.
Bylaws. Bylaws. Called bylaws, yes.
So yes, since tumesema madem wasibebwe na nduthi, wacha basi that would make sense. But to just come up with that because you think that the women wakikaa hivi it's somehow making them whores, unajua like
Unajua tena uko kwa nduthi na umekaa hivi, eh? Unajua nduthi, first of all, ukiingia, it's not even a safe mode of transport.
Yeah.
So kuwa pale mse uwaga very cautious.
The last thing on your mind is sex.
The last thing on your mind ni you want to arrive safely because Kenyan roads are very unsafe. Nacheki kama si oncoming, ni huyu msee mwingine, huyu mwenye anakubeba, hujui ako na haraka ya kwenda wapi, ama unaogopa asikue too excited.
Yes.
So there's not very little times, unless sasa it's a couple, ni watu wanajuana na wanajua hawa wameenda kuondoana, nacheki maybe hata umempatia a free ride or something, of which there's nothing wrong with that.
Yes.
'Cause pia naangalia hivi, Garissa wale watu wanabeba nduthi ni si pia na Waislamu, so they are punishing their own,
Yes.
like 99%
Zikuna probability ni nywele ngumu ndio na wanadu hiyo
wameonekana waki
biashara ya nini ya Yes, alafu so wanachukuliwa, watakuwa wamepeleka hapo tabia za kinini, but hii ndio kitu musemaga pia.
with a smile. Ah, hii ni nini? You as a president usikie story kaa hiyo.
Me, of course, I'd nip it in the bud. Nachiki, but the president right now can't do anything because he needs the inaitwa? The whatever vote. He needs the northeastern vote.
The new the youth vote.
Yes, don't forget, someone serving in the cabinet as the cabinet secretary of health is on record telling wase wa Al-Shabab that mkitaka kulipua vitu msilipue Eastleigh, endeni Machakos. Unajua hivyo? So unajua that's on record. Unajua kila mtu behave like that's not out there. That's out there. Hii dude, ile time Al-Shabab walikuwa wamemake Nairobi ikakuwa very unsafe. Hii raia ilisemaga msibom Eastleigh, endeni Machakos. Unacheki? So with that in mind, you have to understand that now the president needs the northeastern vote. Na hawezi survive without northeastern.
There's something else.
So right now, anything that happens in northeastern, he's not going to correct.
There's also yeah. Kuna kitu alisema pia, ya nini?
Yes.
Kuna kitu alisema pia akawarn against the Muslim girls. Vile ali nini, vile hii gava iliingia into power. Kuna kitu ingine alisema, I can't remember what.
Yeah.
Kuna kitu aliwawarn against.
Ilikuwa juu ya nywele.
Kwa ni nywele?
I think, okay, wacha tuone. Duale Muslim girls.
Yeah, man.
Salif alifanyaga hiyo nini. But unajua kuna zile mi siingiliagi. Alikuwa amesema Muslim women must wear hijab.
So hiyo tasijali juu yake nachikio ya kucover nywele, 'cause it's such a cultural thing, so I understand that, eh? Hii ya alafu pia ya kusema watachapwa, so pia wacha tumpatie his two, let's give him his nini. He didn't say anyone should turn violent. Huyu mse mwingine amesema turn violent against anyone who does not do nini. So yeah, I don't think I'd blame him for that, because even like one of the things lemusemaga, like if you travel to these Muslim countries, yes, musemaga you have to cover your hair.
Yeah.
Yeah, musemaga it's just the right thing to do. Don't be full of shit.
'Cause yeah, yes, I was arrived.
It's just a cultural thing, and that's why sasa inakuwaga tricky when the reverse is true, where mtu ametoka from hizi countries akaenda hizi countries zingine, unacheki? So unapataga like ilikuwa nani huu mother, kuna mother fulani, I think hata ma first lady wa US, utanotice, unacheki picha zao zingine wakiwa country za Uarabuni waga wamekava nywele, unacheki?
Yeah, of course, ni respect.
Yes, but sasa watu wa Uarabuni wakienda huko hawatakagi kufuata culture za huko.
Hata hapa coast.
You see, that's where now inakuwaga inakuwa ni shida.
Hataki, yeah. They want to shove it. 'Cause sasa now kuna nini? Kuna danger fulani. Kuna time wife alikuwa nini? Alikuwa na cheza kwa plays, eh? She used to be alikuwa kwa theater for like 4-5 years hapo. So kuna time wameenda nini na nini, walikuwa wametravel na theater fulani kuproduce hizi maplays for kids, eh, wa high school. So now kuna time amenitumia picha, that time we were dating. Nikashinda huyu ni nani? Unajua ni ile una pop ni photo ina pop kwa simu.
Yes.
So alikuwa amejicover up. Unacheki? Alikuwa amejicover up na nini, everything from head to toe na nini, na alikuwa amevaa hiyo headscarf.
Yes.
So tuseme yeye amechukua nduthi. Of course yes, si Muislamu. Tuseme tu uko huko. 'Cause uko pale you are, umeconform,
Yeah.
'cause that's the way, that's their way.
Yes, that's the culture. Yes.
So upande nduthi, ubebwe tu na raya tu yako ya huko. And then kuna wasi waona, oh, so now they will turn against you. Sana sana the number one, so utasema, ah, si hilo ina apply to for only nini, Muslim girls.
Yeah, unaweza pigwa.
But sasa now we wakiona wakikustopisha, then waone we ni nywele ngumu, watafikiri unawaprovoke.
Yeah, alafu nitaenda pale.
'Cause hii kitu inaweza enda hata ina affect pia, wale watu wenye understand anything, whether ni haram or not haram. Or,
Oh, 'cause hata nini, wacha nijicorrect. Hii story ya Duale, it was actually also not good, because pia ilikuwa Aden Duale to Kenyan Muslim women wear hijab in public or find another country to live.
Exactly.
Acheki, so you can't, yeah, hawezi, you can't threaten wase na nini.
Nilikuwa naona kuna condition fulani kulikuwa na tone alitumia.
So yeah, this is happening in Kenya and it can only get worse. Hizo borders zikifunguliwa vizuri tutashangaa. Kwa sasa wase kama watakuwa even bold. Najua mse buda kusema kitu kama hiyo in public that usipofuata hii rule tutaenda tumetumia violence, itakuwa, understand, like you should not ni.
Yeah.
Alafu sasa unajua wase wa nduthi huko lazima kuwe rada, 'cause as much as si tutatokea na tucondemn in the strongest terms possible, hatuko kwa ground, so sasa watachapwa wase. So saizi of course if you're out there na hiyo ni biz unafanya, kaa ni msosikizaga iko nini, strictly usibebe madem, unajua hivyo?
Yeah.
Hakuna haja, it's not worth the risk, 'cause utachapwa, unajua hivyo?
Yeah.
All it takes is one person. Unachikikika mtu culture na vitu kama hizi, watu wanakuwaga very unreasonable, unajua hivyo? Watu wakuwage reasonable, hakunaga hiyo rational nini.
Yeah.
Unakuwa ile time kulikuwa na msee fulani pia alimake headlines. Unakuwa msee sistake sijui alienda kwa boda huko, afu akaenda akachukua sistake akampiga. Unakumbuka kitu kama hiyo? Akampiga kabisa. And unakumbuka hiyo story, msee aliattack sistake. Sistake alikuwa ametravel bila permission yake, alafu huyo msee ni kaa alisahau Kenya si Saudi Arabia. Yeah, kuna msee aliattack sister yake jo. Ilikuwa ni someone attack sister yake alikuwa ametravel nini, I think alikuwa ameenda Bungoma. I think from nini, Hakuwa na hiyo story? Ilikuwa either last year, end of last year,
Zii. Mm. Mm.
nini? Police investigate a brutal attack on woman in Eastleigh. Yeah, the incident took place at their sister's home. Yes, police, ilikuwa this year. Police looking for a man who injured sister in brutal attack in Eastleigh.
Mm. Mm.
Hey, I think sister yake alikuwa yes, sister yake alikuwa ametravel bila permission yake.
Yeah.
This dude went medieval on his sister.
Yeah.
Yeah, hiyo nini. Sijui shit happenigi nakuwaga Pakistan, eh?
Mm.
Yeah, Pakistan kunakuwaga ni serious hizo.
Mm. Nani, yeah, ni I think yenye nishaisikia, maybe si Kenya. Ni son mwenye akidiscipline madhake. Mm. Sijui ilikuwa kwa plane ama.
Hiyo pia. Nani alitupatia hiyo story?
Yeah.
Kuna mtu alitupatia hiyo story.
Sikumbuki, but nakumbuka story kama hiyo. That's the story yenye nilikuwa.
I think kama siko wrong, hii story nilipatiwa na msee. Kuna msee fulani yuko Dubai saa hizi.
Mm.
Aitwa Madina.
Mm.
I think ilikuwa Madina. Madina, nitakuwa maside za Dubai, nitakuwa maside za Dubai ni after 23rd, eh?
Mm.
I think Madina ndiye alinipatia hiyo story ya kuna msee alikuwa na slap, ni mtoi mdogo alikuwa na slap mathake. But plane ilikuwa inaenda Kenya. So ndio akaambiwa juu huku culture haujakubaliwa kuslap madhako. Hapo utapigwa. Ndio mtoi akatulia. But alikuwa na slap madhake ati juu madhake ni a woman.
Mm.
Now a woman deserves no.
Amemquestion or something, yeah.
Yeah. So alikuwa anapiga madhake mavibare juani.
Eh, mm.
But kitu moja ni musemaga, as an African, one of the advantages you have, yeah, it's also the biggest disadvantage of kuwa Africans, eh?
Mm.
Ni sisi would adapt. So tukienda pahali tunachukuaga nini? When you go to Rome, do what Romans do. Si tukienda, the only thing inatuuzaga ni skin color yetu, unajua.
Mm.
Otherwise tukienda pale, yeah.
Na saa yote umejificha mbaya.
Tukiendaga pale tusikie ati hapa watu amka wana shake rasa kidogo 3 times, tutatupata tu hapa tukishake rasa 3 times.
Yeah.
Hatuendagi hapo tutry kuchange wasee,
Not even four times. Mm.
kutry kupreachia wasee nini. Because talking of that, nilidiscover something very interesting. Unajua nani?
Mm-hmm.
Brother Ali who live in Turkey.
Ah,
Yes, and I was wondering like what the hell, man.
yeah, ako Istanbul.
Yes, kwa watu wote wajui Brother Ali. Brother Ali is a white albino rapper.
Mm.
Shit. White albino rapper who is also a Muslim.
Yeah.
Sikia combination.
Mm.
So you live in Turkey.
I think son yake anaitwa Fahim or something.
So yes, mtu yake anaitwa Fahim.
Yeah, Fahim.
So alikuwa na bonga juu ya the fact that he's akitoka Turkey akienda US, yopitishwa through hell.
Fahim.
So cheki, because he's a white man with the name Ali, si ndio?
Mm.
Then akitoka US akienda Turkey anapitishwa through hell because now he's an American coming to Turkey. So kulikuwa na hiyo nini. But hey, it's one of the, like the best.
Oh. Anajipata kwa state yenye he's not welcome everywhere he goes.
Yes.
But he would feel welcome akiwa huko because of the culture and stuff like that. Eh?
But still tunajua kuna kuwaga na hiyo.
Mm.
I think the only country angetaka kuishi vizuri ni maybe Dubai.
Mm.
Dubai angemchukua suspiciously, but Turkey unajua ule buda uitwanga Erdogan. Erdogan waga huo buda atakagi hizo story za States.
Mm. Mm.
Kwa States pia waga na hizo ujinga za kutaka kufanya every country unajuaga States vile waga na ujinga. Na Turkey wanakuwaga vichwa ngumu.
Mm.
So kuna nini, but hiyo country pia waga prone to earthquakes and shit.
Yeah.
Unajua ndio kitu one of the things fanyaga hata naogopa kwenda akina Japan na nini. Japan na South Korea. South Korea kwa last week nilikuwa na watch Sanduthi juu akimezwa na sinkhole.
Mm-hmm.
Alafu nisikia US ni Florida. Florida tuwaga na sinkholes. Ni Florida.
Mm.
Florida ndio waga state ama ni? Florida is a state, eh? Si ndio, eh?
Mm, yeah, it's the state. Si ni Miami, Florida.
Msenza tuambia jo.
Yeah.
Florida nasikia kuna kuanga na sinkholes.
Ni state.
Ojo Africa jo, si ucheza jo. Ojo, a lot of these natural disasters don't happen in Africa.
Mm.
Try kuimagine jo tungekuwa na vitu kama sinkholes. Imagine ka sinkhole katikati ya nini inaitwa Kenyatta Avenue.
Mm.
Unajua inaweza chukua 3 years kabla ikuwe repaired. Do you know in Japan sinkhole happen leo, dead bodies zinatolewa in less than 24 hours iko repaired.
Yeah. Mm.
Life goes back to normal.
Ni barabara gani hii yenye ya Narok something ilikuwa repaired na ma Japanese? Yeah, 24 hours.
Sinacheki.
Mm.
So wanakuwaga na hizo nini.
Mm.
So
Lakini hapa kaa pothole inaweza kaa 3 years. Pothole.
So wacha nicheki kuna mse Bongo Platinums alikuwa anasema